Nao jana wamezindua jezi. Wamezindua jezi mpya zitakazotumika msimu ujao. Mi bwana nikazitazama jezi.
Ndio kabisa kabisa.
Jezi mmezionaje jezi?
Ehe. Ah, ah, Irene watu
Wewe si umesema umezitizama,
Si kila
umezitazama, umesema umezitazama,
tupe maoni yako.
siku mimi sinawaambia jezi.
tupe maoni yako.
Ehe.
Hapana, tupe maoni yako.
Kwa ulivyotizama wewe.
Jezi ni kali,
Ulivyotizama ulizionaje?
Jezi ni kali.
ukisogea kwa karibu jezi ni kali.
Ukiwa kwa mbali
Watu wamepata mshtuko kwa sababu ukiwa kwa mbali labda hujaiona vizuri, lakini kweli ukisogea kwa karibu.
Kuweka karibu umeiona
Nimeona kuna mtu alipita mtaani kwangu nikaona, nikasema wow, jezi kwa karibu.
kwa karibu. Irene, remember you are church girl.
hiyo ni kodi au? Hiyo ni kodi imetolewa hiyo.
Jezi vipi? Swala la jezi vipi za Young Africans? Watu ni ushindani tu. Nafikiri zile za mazoezi zilizidi expectations za mashabiki. But jezi ni kali.
Yani ukianga Irene, sasa sina zamu yetu sasa hivi na kwa maoni.
Usi nini? Usifanye hivyo sasa.
Ukiangalia kiukweli jezi za mazoezini, unajua swala la jezi ni utashi. Yaani hakuna, ndio maana jana nilisema hakuna cheti hapa kwamba jezi za aina fulani cheti hiki hapa ndo anapewa za ubora, hapana. Ni swala ambalo tunalipima kwa macho, kwa utashi, na kila mtu ana maoni yake.
Ana maoni yake ya.
Na mimi ndio maana nasema ukiniuliza kwenye ligi msimu huu mpaka sasa, timu zinazoenda msimu wa 26 27, timu ambayo mpaka sasa jezi zake nimeziona kali ni jezi za Azam FC zile nyeupe walizozionyesha. Lakini kwa wenzetu wa Yanga jana jezi zao, mashabiki wao wana jicho lao. Mimi naweza nikasema mbaya, lakini shabiki akaziona nzuri. Kwa hiyo ni utashi wa mtu tu. Kwangu mimi jezi nyeusi ile ya mimi kwangu ile imenivutia. Kwa Simba kule mimi jezi nyekundu ndo ilinivutia. Huko kwa Yanga jezi nyeusi. Ila kwa Azam ile nyeupe kwangu mimi ndio kali kuliko zote za Yanga na Simba. Na I can't wait kuona hizo nyingine. Na wao wasije wakatudisappoint
Nani?
Azam.
Azam, kwa sababu nyeupe imenyoosha.
Kwani nika disappoint?
Nyeupe imenyoosha matarajio ya watu wengi nikiwemo na mimi. Niliamini kwa balaa la jezi za mazoezi za Yanga, niliamini jezi zao za ligi ama za mashindano zitakuwa kali, kwa sababu nilisema haiwezekani designer alidesign za mazoezi tu. Maanake waliziona zote wakasema hizi zitakuwa za mechi, hizi zitakuwa za mazoezi.
Wakachagua.
Sasa za mazoezi zimekuwa na muonekano mzuri kwa maana ya kuvutia kuliko jezi za mashindano.
Umezisogelea kwa karibu?
Na nimeona hata baadhi ya mashabiki wa Yanga kwenye ukurasa wa Yanga wenyewe chini pale wamecomment.
Yaani sasa yani ukiona
Mmoja amekwambia na hizo za mazoezini mziweke sokoni. Yaani anataka anunue za mazoezini.
Za mazoezi.
Kwa hiyo ndio maana nasema jezi ni utashi tu. Kuna mwingine anaweza akakwambia zote zile za Yanga nzuri na unatakiwa kukubaliana naye kwa sababu ni jambo linalohitaji utashi tu.
Ni macho. Na tuliwahi, tulikuwa mbele ya muda sisi.
Yaani sio kwamba la kwenda chuo kwenda kusomea. Hapana. Unajua mimi matarajio ya watu na waelewa walichokiona kwenye jezi za mazoezi, na waliambiwa kabisa kama za mazoezi ziko hivi, za mechi zitakuwaje?
Itakuwa noma.
Yes, kwa hiyo mimi
Mmeziona kwa karibu?
Mbona hizo za mbona ngoja Chisano.
kwa karibu nakumbuka ile msimu wa mwisho aliondoka Fiston Mayele ule msimu wa mwisho, nilivyosogeza kwa karibu kuziangalia designing yake kwa maana ya embroidery iliyofanyika ni kama ya msimu ule wa Fiston Mayele anaondoka msimu wa mwisho ule.
Ngoja.
Ndio hizi jezi nimeziona kwa karibu, embroidery iliyofanyika ni kama ile.
Okay.
Ila kwenye nyeusi ndo nimeona kitu kiko tofauti kabisa. Ndio maana nikasema mimi nyeusi zimenivutia, lakini maoni yangu hayahalalishi kwamba lazima mimi ndo hapana.
Imekuvutia. Wow. Uko sahihi. Kila mtu ana jicho lake kwenye jezi, sahihi kabisa.
Kila mtu ana jicho lake. Ila la Azam jicho la wote.
Azam, unajua Azam kila mtu amekubali eh?
Unajua ni kama ukiwa nikwambie, kwa sababu nishakwambia hapa.
Hahitaji mbali wala karibu.
Umeona niliwahi kusema siku moja. Kuna pisi ukiwa nayo inahitaji public opinion yote tu, yani akipita anasema yule mtu. Ila kuna nyingine lazima mwanze na majadiliano. Ila unajua yule akivaa hivi, yule akitembea hivi, yule
Wanasema usimwone hivyo mwanasheria huyo.
Kuna rafiki yangu mmoja msichana ana rafiki wa kiume, wao wanapenda sana kujadili watu.
unajua hamna vitu hapo.
Sijui ushakutana na hao watu wa aina.
Tabia ya kucheka cheka mbele za watu.
Wanaua yani, wanaua hao.
Huwezi kukaa nao kwa sababu watamaliza tu mtu afu wewe utajikuta umecheka. Afu wao washabobea kiasi kwamba hata kuna saa hawacheki
Hawacheki.
Hawacheki, wanakuingiza kwenye mkenge.
hivyo. Kwa hiyo kuna siku moja akawa anamjadili mdada mmoja akasema yani yule akae kwa mbali hivyo hivyo. Yaani kwa mbali, dada ni yani hivyo yani yupo tu kawaida nini. Kwa hiyo akasema yule akae kwa mbali hivyo ndo mzuri.
Akisogea ameharibu. Sasa nikamwambia huyo mtu ina maana asisogee. By the way, toka siku hiyo nilikutana na huyo mtu nashindwa kujizuia, lakini wao wako noma.
Wao
Tuende kwenye jezi kwako Nation. Umezipokeaje? Na wewe ndo kama hao watu ambao nilikuwa nawazungumzia?
No, mimi kwa upande wa jezi za Yanga, mimi naamini Yanga wameshindwa kumeet matarajio ya mashabiki wao. Yaani namna ambavyo jezi ya mazoezi imepokelewa iliwafanya wawe na matarajio makubwa kwamba jezi hii ya sasa hivi itakuwa kali kuliko jezi ile ya mazoezi.
Okay.
Na hata ukisoma comments kwenye peji yao pale pale, wanayanga wenyewe wanabishana kwa jezi ipi kali, lakini unakutagundua kwamba maoni mengi yanaipendelea jezi ile ya mazoezi. Na hiki kilichofanyika ni sawa na ambavyo walifanya Simba msimu uliopita. Jezi ya mazoezi ambao Simba walikwenda nao Misri pre-season, na hata jezi ambao nakumbuka Rushine De Reuck wakati anatambulishwa, jezi ambayo alikuwa amevaa, utagundua wakati Rushine anatambulishwa, kitu ambacho kiwa kinazungumzwa sana ilikuwa ni jezi ambayo Rushine ametambulishwa, ilikuwa ni jezi ya mazoezi. Ilikuwa ni jezi ambayo wana Simba iliwafanya wawe na matarajio kwamba kama ya mazoezi ndio iko hivi, basi pengine ya mashindano itakuwa kali kupita ile, lakini wanajikuta kwamba kinachotokea inakuwa ile ya kawaida. Kwa hiyo sometimes mnaweza mkawa na jezi kali ya mazoezi mkatengeneza expectation kubwa kwa watu wenu, lakini watu wenu wale wale mwisho wa siku kwenye comment, na haya sio maoni yangu, ni comments. Ukisoma comments unagundua kabisa kwamba baada ya kuona uzuri wa jezi ya mazoezi walitegemea hii itakuwa nzuri zaidi, lakini wanaona mbona kama kawaida tu.
Pale YouTube iko ya Son Gisira anasema yes, anawaambia mashabiki wa Simba wamekuwa moto kweli kweli kwa mashabiki wa Yanga, na mashabiki wa Yanga walichojibu, huyu ya Son Gisira anasema nyie semeni.